God, guys, hata kama depression is real, this is too much. Guys, kuna hii video yenye ina trend kila mahali saa hizi ya msichana mwenye amekuwa akifanya kazi pale Uarabuni akijitoa uhai kwa njia ya kujinyonga. Okay guys, kwa hiyo video huyu msichana anaonekana akiwa juu ya ukuta, alafu sasa anaonekana tu at once ameruka chini, alafu sasa ana hang. Huyu msichana mi nimejaribu kumwangalia and nikajiuliza maswali mingi. Kitu ya kwanza, mwenye alikuwa na mrecord video ni kwani alikuwa ameona akifungilia mkanda, kamba? Cause huyu mtu inaonekana kuwa yani hiyo video imerekodiwa tu vizuri, it's not a CCTV footage ati tunaweza sema hii ni CCTV footage. Hapana, inaonekana tu vizuri na wazi kuwa kuna mtu mwenye alikuwa pale amemwona anajirecord, anamrecord, alafu ameruka kutoka kwa wall akaruka chini, alafu sasa ndio akahang. Guys, tafadhalini, and for me, yani sijui nitawahi sema hii kitu kutoka saizi hadi when, of which najua context zangu maybe hazifikii watu wengi, but let me tell you, usifanye your low moment ikose uone kesho. What you are going through today, it's your testimony for tomorrow. Mungu amekupatia miguu, amekupatia mikono, amekupatia akili ya kufikiria, Amekupatia yani a good life, a good life. Hata kama charges zinakuja, just know hizo charges zinakuja in your life, in your good life. For me naiweka in your good life, cause Mungu amekupatia akili, amekupatia, uko na miguu. Why is it not a good life? Amekupatia akili, amekupatia mguu, amekupatia afya nzuri, na kitu kubwa sana ni akili ya kufikiria. Why huyu msichana hakufikiria that there is life tomorrow? Hata kama you are going through challenges, that don't mean that una life poa. Hapana, life iko nzuri Mungu amekuwekea. Na ndio nawaambianga guys, unaona your low moment pale, your low moment, mi nasemanga hiyo sio shida. Just know kwa hii dunia how many years have you, yani umekaa kwa hii dunia miaka mingapi? Uwahi kuwa na wakati wa kufurahia? Uwahi kaa na wakati una feel yani you are okay, akili zako ziko okay? When you are in low moment, just remember kuna mtu mwenye ako pale ana miguu miwili, uko na miguu miwili, uko na mikono, uko na macho, uko na mdomo, unakula, unakunywa, una breathe vizuri. Hakuna ubreathe ile hewa ya kununua. Kuna mtu mwenye ana yani hata ukisema about life, ye hajui life ni nini. Cause kitu ya kwanza kama ni oxygen kama hiyo, huyo mtu ananunua. You are there. Ukweli Mwarabu ni mtu wa kufanya mtu ajitoe uhai. I know depression iko pale, but tafadhali kwanza Mwarabu hafai kufanya usinini. Si uko na uko unaweza toroka, unaweza toroka. You can go out of that place. Si lazima ukae pale. Venye tu msichana amechukua kamba ya akafungilia pale akajinyonga, hivyo tu ndivyo angefikiria, atumie akili yenye Mungu amempatia, afikirie venye atatoka kwa hiyo nyumba. Heri tu atembee hivi aende apatane na ajali na huko, but ametoka pale instead ya kufanya kitu kama hiyo. Tena kitu ingine, najaribu kufikiria huyu msichana anaweza kuwa amefanya nini, ameweza kuwa amefanya hii kitendo kwa nini? It's about the pressure, pressure yenye mtu anapata kutoka nyumbani. Najua watu wengi sana, by the way, nimeangalia kwa comment section mari nimepata hiyo video, nikaona watu wengi sana wakisema Mwarabu ama pressure ya kutoka nyumbani inaweza fanya huyu mtoto ajinyonge. Watu wenye wako nyumbani wasikupatie pressure. Kitu ya kwanza, ukiona pressure imekuwa sana mingi kutoka nyumbani, au watu wote wa broke, wa broke kabisa, alafu utafute watu wengine, marafiki wengine. Acha wale watu utawatokeleze, acha waseme ulikufa.
Cause hawakusikii, they don't hear from you. Wa block kabisa. Ukiona mtu anakupigia na namba mpya, block. Mpatie block. Yani kama umefeel, yani stress zimezidi, just block them. Cause hata wao they wish in that moment huyu msichana mwenye amekufa, familia inasema okay, tulimpressure, tulimpatia pressure. Na mbona si hata hili angefanya kitu, hata tu block tu, tusikuje kusikia haya. Ukweli, that's the truth. That is the truth. Na maybe kama watu wa familia wanajua, wangejua wanakupressure, maybe hata wangeacha. Maybe hata ungewaambia mimi sasa mahali nimefika, yani hii pressure yenu imenipeleka sana, nitafanya nini? Mimi nitajitoa uhai. Wangekwambia hapana, kaa tu mtoto wetu, hata usitupatie kitu, usitupatie hata dururu, heri tu uishi na watasema hivyo instead ya kujitoa uhai. So guys, tafadhali ujue, just remember ile time, ile kitu unapitia, Kuna mtu mwingine anapitia kitu ngumu kama hiyo, na ile kitu unapitia saa hizi, I have to repeat this again, usikubali ikufanye ukose kuona kesho. The situation that you are in, I always say tomorrow is better than today. Kitu yenye una go through in now, it's your testimony for tomorrow. Kesho, yani utakuwa na testimony. Useme guys, mimi nimekuwa pale Uarabuni. Mimi hakuna kitu sijui ya Uarabuni. I have been there for years, 6 good years nimekuwa pale. Mimi hakuna kitu sijui ya Mwarabu. Nimekaa na familia nzuri na nimekaa na familia mbaya, as I say. Hakuna kitu sijui. Mimi najua kukeleleshwa ni nini. Najua kutukanwa ni nini na Mwarabu. Najua ati Mwarabu hata anaweza akakuamsha saa 8 ya usiku uende ukafunge gate. Na si hata wewe uliacha wazi, wao ndio waliacha wazi. Najua Mwarabu yani anaweza kufanya, but that raw moment usifanye. Guys, acha niwapatie ka story kamoja. Okay, siku moja ilifanyika hivi, my boss, mimi nilikuwa nimeitisha maji, but kwa ulikuwa na maji ingine, cause nilikuwa naitisha maji, lazima ningeitisha maji before, maybe kama tuko na packet mbili, naitisha maji before ziishe. So nikaitisha maji na ikakuja jioni. Mi jioni vyenye walikuja usiku. So mi nilikuwa nimelala. Asubuhi yake nikaamka kuwatengenezea breakfast. Venye niliamka, bibi akakuwa ametoka na gari, anaenda wapi? Anaenda kazi. Mzee sasa akamuona ako huko, hata anapiga kona. Akamuita, akamwambia kuna maji hapo. Na mimi sasa niko hapo, akaniambia enda utoe maji. Nikamwambia kwa hata ashatoa gari. Sasa huo ni mimi. Kwa ashatoa gari, siache aende, akikuja tutafanya nini? Tutatoa maji. Bosi wangu akakasirika, niliona ametoka haraka. Alichukua hiyo maji anaitupanisha, anaitupanisha, anaitupanisha. Mimi nilikaa tu hivi nikasimama hivi. Akaitupanisha alafu akaiacha hapo. Akakuja saa mimi nikamwona akiingia kwa nyumba. Saa hizo ameitupanisha wapi? Kwa barabara. Nikamwangalia tu hivi na macho. Cause ni madharau. Venye nilimaliza, I just clapped. Nikasema sitaishi hapa milele. I will not be here forever. It's just for a time. Na kwani utanifanyia hivi mara ngapi? It's just for a time. Mi nikaenda nikachukua maji yangu na nikakuja nikaiweka mahali nafaa. Nikaenda nikafanya kazi yangu. Guys, hiyo it was one of the lowest moment. Kuona mtu anakufanyia madharau kama hiyo, cause anajua tu utaenda, wewe ndio utachukua, cause hiyo ni kazi yako. Unaona? Ni kazi yako. Of which hata ningetaka kukataa, ningekataa. Na hakuna kitu inge happen if I wanted, yani nikatae kuchukua, ningekataa. Unaona? So it's good. Low moment yako, jaribu kufikiria. If you feel you can, unaweza vumilia hiyo kitu, go ahead. If you feel you can't, sema hii sitaweza. And you feel kabisa kabisa imeshindikana, walk away. Walk away. It's the best thing. Familia yako guys, penye nimewaambia, hiyo isikupatie pressure. Isikupatie pressure, wa block.
Wote na line wa block, na ufikirie useme if nimekufa hawezi, they can't live, si wanaweza ishi, instead ya kujifanyia unyama kama huyu. So it's really really sad about this girl. Najua maybe alikuwa na go through a lot, but mimi sioni sababu ya kujinyonga kukiwa kuna watu wengi. Ako na nguvu ya kutoka chini aende apande pale. Huyo ni mtu mwenye alikuwa na afya nzuri, ni mtu mwenye angefikiria alternative, yeah, but not kujinini. Kuna watu wengi sana huwa wanatupenda. If you kill yourself and if your raw moment, kama sasa hiyo raw moment yangu nikisema watu wananidharau sana, nichukue kamba nijinyonge, ningekuwa hapa saa hizi mimi niko nafurahia maisha, I'm happy. Niko na mtoto wangu, I'm so happy, yes. I'm so happy and I thank God, guys. So kuwe na wakati mwema. I love you so much and see you in the next video. Don't let your raw moment ikufanye usione kesho. Nawapenda sana. Have a nice time and take care.